Kwa majina ninaitwa Peter Tena. Mimi ni patron wa Kenya Internally Displaced Persons Organization.
Kwa hivyo tunamuomba rais wetu na Inspector General na pamoja na serikali ya Kenya Kwanza kwa jumla yote waweze kusitisha protestation hizo zote katika taifa nzima. La sivyo, kuna avenue zingine tutatumia. Kama ni mahakamani tutaenda, kama ni katika nchi za nje tutaenda, kwa sababu ukweli wa mambo haya sio maandamano ambayo yana mwelekeo. Ni maandamano ya umwagikaji wa damu, ni maandamano ya muhindi mmoja amepoteza vitu za 10 million huko upande wa Nyanza. Makanisa zimechomwa, misikiti imechomwa. Tunagojea nini ati haya maendeleo protestation ziendelee? Attorney General na serikali nzima watathmini chochote kile kinachoendelea. Hatutaki umwagikaji wa damu kama ule uliofanyika 2007. Hakuna ishara ingine na tusigojee ishara ingine. Tumalize completely prostitution. We must stop it as a country. We must stop completely prostitution in this country. That is not the way to go. Wakati fulani kabla uchaguzi wa 2022 tulimuomba DCI aliyekuweko afanye uchunguzi. Aliamukiwa mpaka na serikali yenyewe, akasitishwa kufanya uchunguzi. Na kwa sababu tumeona kabisa uchunguzi wa kuchunguza mambo ya violence imekuwa ni kizungumkuti katika taifa letu, sisi leo tumetangaza hivi, tumeanza correction of signatures. Tumeanza correction of signatures ambazo baada ya kuzicorrect tutafanya application ICC ikuje hapa iweze kutathmini machafuko yale yameonekana Nairobi na pia machafuko yale yameonekana Nyanza. Mali za watu zimeharibiwa, maisha ya watu imepotea. Kutokana na jambo hilo, inatubidi sisi kama waathiriwa na Wakenya wote kwa jumla mtu support kwa kuchukua hizo signatures ili tuweze kuomba ICC ikuje ifanye uchunguzi wa kina. Kuanzia sasa tutakuwa tukiendelea kuchukua hizo signature countrywide, na tunaomba hivi, Inspector General of Police, police wako na kitengo cha command. Police si policy, sisi ndio tuko na police policy, lakini tusipatiwe polisi ni kama agent ya policy making. Ile command ya polisi ifanye kazi kikamilifu, imezembea. Orders kutoka kwa Inspector General, orders kutoka kwa ma OCS, makomanda ziweze kufika mpaka mashinani. Wakati huu kwa sababu ya polisi wetu kuweza kulengwa, tumesema hivi, hatutakaa nyuma tuone polisi wetu wakilengwa na vitu vidogo vidogo. Wakati huo wanalengwa na mawe na rungu na hata wakati mwingine kuhatarisha maisha yao. Kuna magenge yako Nairobi, kuna magenge yako Nyanza. Tusipochukua tahadhari ya haraka hivi kwamba Inspector General na Cabinet Minister wa Interior wakuje na rampant program ya ku make sure that hakuna maandamano Kenya. Haya siyo maandamano. Kile kinachofanywa ni preparedness ya 2027. Na tukikosa kufanya hivyo inamaanisha uchaguzi wa 2027 utakuwa na umwagikaji wa damu. Hatutagojea kiwango hicho kifike. Tutaandika barua kwa United Nations Security Council na hata council zile zingine kote ulimwenguni, kwa sababu tumejua wazi haya sio maandamano ya chakula, sio maandamano hata kidogo. Lile linalofanywa kisiri ni preparedness ya 2027 general election, kwa sababu tunajua in the shortest possible time watu wetu watakuwa resettled. Tunataka hayo maandamano yaondolewe kwa sababu ni kigenzo cha kuweza kuvuta uchumi chini, na tukikosa kufanya hivyo lazima tujue gharama ya maisha itaenda juu, kwa sababu hesabu ni askari wangapi wanakuwa katika city.
Wanalipwa pesa ngapi? Wa kikao kimoja wakati askari wote wamewekwa katika jiji la Nairobi. Ni lazima Azimio watuambie gharama hii ya askari kuwa katika mji wa Nairobi ama mahali pengine, wakitolewa kutoka sehemu na kupelekwa kule kwengine, hizo pesa zinazotumiwa kwa shughuli yoyote zinaweza kusaidia watoto wetu, zinaweza kusaidia katika miradi mingine. Na tukikosa kufanya hivyo, tukumbuke hivi, nia ya protestation ni kufanya Kenya Kwanza isiweze kupita serikali iliyopita katika miradi ambayo imetaka kutekeleza. Protestation inafanywa ili ifunike, ili mambo yote maovu iliyofanywa pale mbele yasiweze kuonekana. Mipango iliyowekwa na rais wetu William Ruto ikiweza kufuatiliwa na Kenya Kwanza kwa jumla, tuna uhakika maisha na gharama iliyoko itashuka. The Kenya government, the Kenya Kwanza government, it is fully constituted. Our president aliweza kuapishwa barabara kabisa. Naye opposition isimame kidete kama opposition, lakini sio kutafuta vitu za mbadala. Hatutaki tena kuona opposition na government zikishirikiana. Opposition ibaki kuwa opposition kikatiba. Naye serikali ya Kenya Kwanza tuwe na mwongozo huo kwa sababu ya watoto wetu.
Kwa majina naitwa Dennis Juma, I'm a member of Internally Displaced. Haswa jambo ambalo linatusumbua hasa Kenya ni kwamba sisi tumeangalia kama ni chombo ya kusafirisha, kutembeza vita, hasa wakati huu wa mgomo dhidi ya siasa mbali, dhidi ya vyama mbalimbali katika siasa. Chama ambalo naomba ni kwamba hivi, tafadhali, sisi tuna malengo ambayo tunayatafuta. Tuna malengo ambayo inafaa sisi kama vijana pia kesho tuwe na mahali ambapo tunashikilia kujenga familia zetu kutoka mwanzo hadi mwisho. Isiwe ni kwamba kesho hii mawe ndiye imekuwa ni chombo chetu, mawe ndiye imekuwa ni kisingizio kwamba lazima tufanye kitu fulani ndio tupate kitu ambacho tunataka. Tuangalie masomo yetu inaelekea wapi, tuangalie uchumi wa Kenya hasa unatoka wapi na unaelekea wapi. Tafadhali, tafadhali tusikuwe ni chombo cha kusafirisha umwagikaji wa damu hovyo hovyo ambayo kwa njia ambayo haifai.
Kwa majina naitwa Wanjiru Boro, na kila ningeomba hii maandamano ikwishe, kwa sababu serikali ama nini, askari ni watoto wetu, na hawa wengine nao wanakuja kwa maandamano ni watoto wetu. Kwa hivyo wanapigana watoto kwa watoto. Mimi kama mama na memba wa IDP ningeomba tu waangalie tu watoto, kwa sababu wengine wanatoka na hawajui wameenda kufanya nini, wanafuata tu maandamano, lakini hawajui ni watoto kwa watoto wanapigana. Wanaigizwa kitu wengine hawajui ni nini. Hawajui ni nini, wanatokeleza tu, wanaweka masufuria kwa kichwa, wengine wanafanya hivi, wanaharibu makitu ya wenyewe na hawajui wanafanya nini.